Mara baada ya kufunguliwa rasmi kwa dirisha dogo la usajili, nazungumzia Disemba 15, ndio siku ilikuwa inasubiriwa sana pia na baadhi ya vilabu ambavyo vimeshakwisha kutangaza baadhi ya wachezaji licha ya kutokuanza kuwatumia, lakini viko baadhi ya timu pia ambazo zinataka kufanya marekebisho, na hiyo ilikuwa inasubiri siku hii kwa hamu sana. Na timu kama Yanga tunaye pale Ntibazonkiza, lakini Simba pale kuna Taddeo Lwanga ambaye pia amesajiliwa, na kwa kiasi kikubwa tunaenda kutazama moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa kwenye timu tofauti tofauti vinastahili kuweza kufanyia marekebisho kutokana na mapungufu yaliyoonekana kwenye raundi kadhaa karibia 15 16 zinaelekea kwenye ligi kuu Tanzania bara VPL hapa Tanzania. Na kwa kiasi kikubwa ukiangalia klabu kama Simba ambayo inashiriki michuano ya kimataifa Namungo, Simba, Yanga pia ambayo inapambana kuweza kuhakikisha wanaotoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara katika msimu huu wa 2021 mpaka sasa wakiwa ndio vinara, lakini kuna mapungufu kadhaa ambayo wanawezekana wameyaona, na ni wapi ambako nafikiri wanaweza kufanya marekebisho ili kuweza kuwa bora zaidi. Unaweza ukaniambia kama mdau wa soka hapa, tukachangamkia hiyo mada kwa pamoja, kwa maana ukazungumza nami nikaeleza yale ambayo nayaona moja kwa moja. Na timu kama Namungo ambayo inashiriki michuano ya kimataifa nadhani ina wakati mzuri zaidi wa kuweza kufanya marekebisho kwa pale ambako kocha Hemedi Morocco ambaye ni kocha mpya kabisa ndani ya Namungo atakapoona kuna mapungufu na panastahili kuweza kufanya marekebisho kwa ajili ya manufaa makubwa ya michuano ya kimataifa, lakini pia hapa nyumbani Tanzania kunako ligi kuu VPL. Lakini kwenye klabu kama Simba ambayo inashiriki michuano mikubwa kabisa kwa ngazi ya klabu barani Afrika, nazungumzia klabu bingwa barani Afrika ambako wamesonga mbele katika hatua nyingine na kwenda kukutana na FC Platinum ambao wanacheza nao tarehe 23, ambao kutoka hivi sasa ni siku chache tu kama wiki moja hivi wanaenda kukutana, na mara baada ya hapo atakuwa kwenye wakati mzuri. Sasa kuona hilo, Simba wameshafanya marekebisho katika eneo lao la ulinzi kwa maana ya eneo la kiungo kabaji. Walimsajili Taddeo Lwanga kutoka Uganda instead of Fraga Vieira Brazil kutoka pale Brazil, ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa ni kiungo mkabaji mkata umeme ambaye alikuwa ashaanza kueleweka na kuwa sehemu mojawapo pia ya watu ambao ama wachezaji ambao ni muhimu kabisa kwenye kikosi cha Sven Vandenbroeck ambaye paka kesho huwa anamzungumzia kwa yote kwa yote, yanachukua nafasi, lakini ukweli ni kwamba yanakuwa sehemu mojawapo ya wachezaji muhimu kabisa, na Simba wataanza kumtumia sasa ama watakuwa na uhuru wa kumtumia mara baada ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili, kitu ambacho pia kwa upande wa Yanga na wenyewe wanaweza kuanza kumtumia Ntibazonkiza kutokea Burundi ambaye wameshakuwa walimsajili muda mrefu tangu ule mchezo wa kirafiki wa Tanzania ama Taifa Stars na Burundi. Mara baada ya hapo sasa kumtangaza, walikuwa hawana ruhusa ya kumtumia kwa sababu dirisha lilikuwa halijafunguliwa, na hivyo kuanzia sasa mara baada ya dirisha kufunguliwa wanaweza kumtumia kwenye mchezo wote utakaofuata, kama kocha Cedric Kaze anaweza kuona kama ana umuhimu wa kumtumia kwenye michezo hiyo. Lakini Simba wenyewe walijinasibu kupitia kwa Mwina Kadiguda ambaye alizungumza wakati mmoja na Wasafi FM wakati kwenye mahojiano maalum kwamba moja ya wachezaji ambao ni muhimu kwao kuweza kusajili katika maeneo tofauti, wamepanga kusajili eneo la ushambuliaji, lakini pia wamepanga kusajili katika eneo lao la ulinzi, kwa maana kuongeza beki mwingine ambaye atakuwa ni damu changa. Amekuwa akitaja mchezaji pia kutoka pale DR Congo Motema Pembe Kabangu, ama miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa kwenye rada kubwa kabisa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo pia ni miongoni mwa majina ambayo yameshakwisha kuwa kwenye njia nzuri. Lakini kwa Simba ambao tumeishuhudia kwa siku za hivi karibuni, unaweza pia ukanieleza kwamba kwako wewe, kwa maana namna ambavyo Simba anacheza kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, ni eneo gani ambalo anastahili kuweza kuliongeza nguvu? Na ikumbukwe Simba alikuwa na majeruhi wengi kwenye eneo lao la ushambuliaji kama Meddie Kagere, Chris Mugalu, Mushimba ambaye ndio anarejea sasa kwenye ubora wake kwa maana ya kutoka kwenye majeraha, na kwenye mchezo wa juzi dhidi ya Mbeya City alipata nafasi ya kuingia kama mchezaji wa akiba, lakini mwisho wa siku pia tunashuhudia Meddie Kagere akiwa amerejea licha ya kwamba bado makali yake hayajarejea kama ilivyokuwa hapo awali, na hivyo John Raphael Bocco naye ambaye ndiye alikuwa akisaidizana naye akitoka kwenye majeraha, wote walikuwa na hali dhaifu. Kuna siku Simba walicheza bila striker yoyote, wakamtumia kiungo, nakumbuka alikuwa ni Ibrahimu Haji Migomba ndiye alisimama kama striker wa mwisho ama wa pale juu kuweza kuhakikisha kama anaweza kuwa na msaada, lakini timu ilikuwa inapata tabu sana. Nakumbuka ndo alifunga ule mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, dhidi ya Tanzania Prison, na utakumbuka vizuri ndipo ambako ramani pia ilianza kupotea. Kwa hiyo Simba wana mpango wa kuweza kusajili katika eneo la ushambuliaji, mshambuliaji mwenye uchu, lakini pia wakidai wanataka damu changa na ambayo watampima na kuweza kudhibitisha kwamba hana majeraha yoyote pindi anapokuja, kwa sababu Mugalu inadaiwa alikuja Simba akiwa na majeraha na ndio maana ilichukua muda mrefu Kuweza kupona. Lakini yote kwa yote, imani yangu kubwa ni kwamba unanipokea vyovyote vile ambavyo tunakuja kwenye kujadili kwa pamoja, kwa maana kueleza ni eneo gani ambalo Simba wanastahili kuweza kufanya marekebisho. Kwa maana ukiangalia walifanya marekebisho kwenye dirisha kubwa la usajili, wakisajili beki wa pembeni kwa maana upande wa Shomari Kapombe, lakini pia wakisajili beki wa katikati Joash Onyango pamoja na Ibrahim Ame, ambayo inaonekana kuanza kulipa combination yao kwenye michezo ya hivi karibuni. Lakini pia eneo la ushambuliaji halijawa na wakati mgumu sana kwa upande wa Simba, ambao ukiangalia mpaka sasa magoli waliofunga Simba ni 32 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya baada ya michezo 13 wanafunga mabao 32, na utaona ni kwa hiyo ni kwa kiasi gani uwezo wao mkubwa kwenye kufunga. Lakini striker wao tu, ukichukua magoli ya Meddie Kagere kijumlisha Chris Mugalu ni 7, ukichukua ya Bocco mwenyewe ni 8. Kwa hiyo washambuliaji watatu wana mabao 15. Ukigawanya ni asilimia, kwa maana ni wastani wa mabao matano matano kwa kila mshambuliaji. Lakini ukija kwenye upande wa magoli ambayo yamefungwa na viungo, yupo Chama ambaye amefunga mabao 6 mpaka hivi sasa, lakini akitoa assist 7, kwa hiyo akihusika kwenye mabao 13 ya Simba mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Lakini wachezaji wengine ambao wamefunga wapo ambao ukimwangalia mtu kama Onyango amefunga bao 1, Hassan Dilunga amefunga, yani kuna yale mawili na moja moja. Lakini ukija kwenye ambao wana mabao zaidi ya matatu, yani kuanzia matatu kuendelea, maana yake ni Chris Mugalu, yupo Meddie Kagere akiwa na 4, yuko John Raphael Bocco akiwa na 8, yuko Chama akiwa na mabao 6, na Chama pia kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika ndiye mfungaji pekee wa bao moja kwenye michezo miwili ya Simba waliocheza. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani eneo la ushambuliaji halijawa na tabu sana, licha ya kwamba kama wangepata mtu mwenye uchu lakini mwenye uwezo wa kufunga katika mazingira yoyote, kwa maana nje ya box, ndani ya box na popote pale, kwa maana kila style anaweza akawasaidia Simba, awe ni mtu mwenye maamuzi na matokeo. Lakini pia ukiangalia mtu kama Luis Jose Miquissone ambaye kwa kiasi kikubwa amefunga mabao mawili mpaka hivi sasa, akitoa assist kadhaa za mabao karibu 5 kwenye VPL, na hii inawapa pia nafasi wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kufanya vizuri na kupata mabao mengi zaidi, ikiwa ndo klabu pekee kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka hivi sasa yenye magoli mengi. Kwa mfano, ukitazama uwiano kwenye magoli, achana na alama, mara baada ya Yanga kucheza michezo 15 wamefunga, ukitoa magoli ya kufunga na kufungwa, wana mabao 17. Simba kwa nafasi ya pili mara baada ya kucheza michezo 13, ukitoa yale magoli ya kufunga na kufungwa wana mabao 27. Hayo hayadaiwi, yani unachukua yale 32 ambayo Simba wamefunga, alafu unatoa mabao takriban 5 ambayo Simba wameyaruhusu kwenye msimu huu mpaka michezo 13 ama raundi ya 13 kwa upande wao, na wana alama 29. Lakini ukitazama anayefuata ni Azam ambaye amecheza michezo 15, ukitoa magoli ya kufunga na kufungwa ya Azam anabaki na magoli 12 na alama 28. Hakuna timu nyingine yoyote yenye mabao mengi. Kwa anatoka Simba mwenye 27, anafuata Yanga mwenye 17, ikiwa ni mabao 10 ambayo ameweza kuwakatiza Yanga mpaka hivi sasa. Kwa hiyo utathibitisha na kuweza kuona wazi kabisa kwamba Simba wako kwenye wakati mzuri kwenye eneo lao la ufungaji, na kati ya mabao 32 wameruhusu mabao 5. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani ambavyo eneo la ushambuliaji limekuwa na wakati mzuri zaidi kwa maana ya uwezo wa kufunga mabao, na hili limewatengenezea pia mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuendelea kufunga, na pindi ambako wamepata uwezekano wa kuifunga timu wanafunga mabao mengi zaidi. Nakumbuka wamefunga Coastal Union pale Sheikh Amri Abeid mabao 7-0. Kwa utaona kwa kiasi gani mambo yanaendelea kuwa mambo. Kesho wanakipiga dhidi ya Kino Boys. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Mtazamo wako ni muhimu zaidi kuweza kuniandikia. Mimi nitasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuniandikia, na nitatazama pia kinaga ubaga kwa kile ambacho utakuwa umekiweka bayana, kwa maana ya uwezekano wa yale utakayokuwa umeandika. Nitajaribu kuangalia pia chat hapa kuona ni kwa namna gani pia mpishano na wale wanaoongoza kwa mabao. Kama nitaipata hii mapema naweza nikakujuza nikakutafutia wakati mwingine pia tukalizungumza na kuliweka bayana. Lakini anayeongoza ni kama kawaida ni Medi, anaongoza John Raphael Bocco mabao 8, anayefuatia ana mabao 7 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mambo yamenikimbia hapa, lakini nadhani records tutaziweka sawa kisha tutazileta zikiwa viko vizuri kwako.
Mara baada ya John Raphael Bocco kufunga dhidi ya Mbeya City afikisha mabao 8, yeye ndo kinara mpaka hivi sasa, na hilo linaendelea kusalia hivyo, ikiwa huyu ndo anayetufanya pia kwa maana kama Tanzania kuendelea kujivunia kuwa na striker mzawa ambaye anafanya vizuri mbele ya wageni wengine wanaokuja kina Medina, wengine wengi ambao wanafanya vizuri kwenye ligi kuu Tanzania bara. Mimi naitwa Kevin Novert, tukutane wakati mwingine baada ya pamoja Ali na Uhai. Kuombe radhi pia kwa data hizo hazijakaa vizuri hapa. Nishukuru wenzangu wote pia ambao wamehusika kwenye taarifa hizi. Kwa niaba yao tukutane wakati mwingine panapo majaliwa na uhai katika uchambuzi wa kina. Unaweza pia ukanieleza unadhani ni eneo gani timu kama Simba itakuwa kufanya marekebisho, timu kama Yanga itakuwa kufanya marekebisho eneo gani, na Mungu ambaye anashiriki michuano ya kimataifa atakuwa kufanya marekebisho eneo gani, na baadhi ya timu zingine pia ambazo zinashiriki michuano mikubwa lakini pia zimekuwa na tabu za hapa na pale. Timu kama ambayo kwenye mkia huku chini ni Mwadui, wanaonekana kabisa kwa hali yao ni dhaifu. Kuna Ihefu ambayo inaendelea kujikwamua baada ya kushinda mchezo wao, lakini pia Mbeya City na wenyewe wanaonekana kuanza kujikwamua kwa sababu ya hata mchezo wanaocheza, lakini JKT Tanzania pia nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara.